Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Rafiki, tumekuwa tuna somo zuri kabisa linalozungumzia maombi na matoleo katika Agano Jipya, na leo tunamalizia kipindi chetu, ni kipindi chetu cha mwisho. Kwa hiyo kama hukuweza kusikia vipindi hivyo 8 vilivyopita, basi nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Leo kitu ambacho nataka tukizungumze ni kitu hichi, kwamba baada ya mimi kufanya maombi nikapokea majibu yangu, na labda nimeachilia imani yangu nikatoa sadaka yangu ya shukrani, nafanya nini hapo katikati kati ya nimesema amen na amen nimepokea mpaka hicho kitu kimedhihirika katika damu na nyama? Hapa katikati nini kinaendelea? Ndio jambo ambalo nataka tulizungumze siku ya leo. Kwa hiyo waambie rafiki zako wakae mkao. Lakini kabla ya kuendelea, ni kukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel inaenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini utakapoangalia video yote tafadhali usiache ku like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika podcast. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapoingia pale subscribe, lakini pia hebu utakaposikiliza audio yoyote tafadhali basi like na kushare. Na mwisho ni kukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika Telegram pamoja na WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe utaunganishwa. Namba ya kutuma ujumbe huo ni 0789 500242, 0789 500242. Ukifanya hivyo basi na wewe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia, pamoja na wewe kwenda kuwashirikisha kile ambacho umejifunza. Nikushukuru pia na wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za injili kwa njia ya redio. Umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana umesimama pamoja na kweli ya Kristo kuhakikisha inasonga mbele. Asante sana kwa upendo wako. Kwa pamoja tunahakikisha tunatekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee. Kumbuka tuliona kwamba tutasoma mistari miwili haraka haraka. Twende tuanze na Yohana ile ambayo tulikuwa tumesimamia, Yohana 6:24. Alafu no, Yohana 16:24, sorry. Yohana 16:24. Alafu tutatoka hapo tutakwenda kwenye Marko kwenye Marko 11:23-24. Anasema hata sasa, Bwana Yesu anaongea, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea. Anasema hamkuomba lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea, furaha yenu iwe timilifu. Sasa kwa hiyo tukaona kwamba kila aombaye hupokea, Mathayo 7:8. Kwa hiyo nataka sasa tutoke twende kwenye Marko 11 alafu mstari wa 23 hadi 24. Anasema hivi: Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yote asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sasa kuna vitu vichache nataka tuvizungumze hapa. Nini kinachotakiwa kuendelea kati ya wakati nimeamini nasema amen nimepokea na mpaka lile jambo nililopokea limedhihirika katika damu na nyama? Ndio kitu ambacho nataka tuweze kukiangalia. Maana yake wengine wanapata shida, na kosa lingine nimeona watu wanafanya namna hii kwamba kwa kuwa ametoa sadaka yake ya shukrani ama ametoa mbegu yake, Macho yake yote yanakodolewa kwenye ile hela. Mungu hakujibu sawasawa na hela yako. Msingi wa Mungu kujibu ni Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Nitarudia tena tena mpaka iweze kueleweka. Na ngoja nikwambie, kwa sababu tunamalizia leo hii. Tunafundisha kweli hizi ili uweze kutoa kwa ufahamu sahihi, ili kutoa kwako kuwe kuna sukumwa na ukarimu, kuwe kuna sukumwa na upendo, kuwe kuna kusukumwa na kumheshimu Mungu, kuwe kuna kusukumwa na kumcha Mungu. You see, hii habari ya kutoa kama unafanya biashara na Mungu, that's wrong. Na ndio naona saa nyingine mentality ya watu wengi inakuwa namna hiyo. Na ile habari ya kutoa kwa kushurutishana ama kufanya manipulation nayo pia sio sahihi. Lakini equally pia sio sahihi kwa watu wa hyper grace ambao wanaidai wanajua neema sana, wanawaambia watu wengine wasitoe wakati wao wenyewe wamechapika mpaka wamepitiliza. That is not right either. Kwa sababu Biblia iko wazi sana. Biblia iko wazi sana. Kwa mfano, ukisoma Waefeso 4:32 anasema mkasameane ninyi kwa ninyi kama vile ambavyo Mungu amewasamehe katika Yesu Kristo. Kwa hiyo katika Agano Jipya ninasamehe kwa sababu nimekwisha kusamehewa. Kwenye Agano la Kale ilikuwa lazima nisamehe kwanza ndio Mungu anisamehe. You see? Kwa hiyo katika Agano Jipya ninatoa kwa sababu Mungu amekwisha kunipatia vitu vyote. No, yani ni mindset ya tofauti kabisa rafiki. Ninatoa kwa sababu Mungu amekwisha kunipatia vitu vyote. Hiyo ndio sababu inayonisukuma mimi kutoa. Sasa swali linakuja. Okay. Mimi nimemwomba Mungu. Tulikuangalia mifano mbalimbali. Kwa mfano, mifano iko mingi tu. Mifano iko mingi tu. Kwa mfano, Biblia inasema baraka ya Bwana utajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo ningeweza kuombaje? Kwa mfano, nataka biashara. Nataka biashara mpya, labda biashara whatever, labda biashara ya I don't know, biashara ya chochote, biashara labda ya kutengeneza juisi, biashara ya kuuza mitumba, ama biashara ya I don't know, ya chochote kile, labda kiwanda ama kitu gani, inategemea na kitu gani kiko Mungu ametia ndani ya moyo wangu. You see? Kwa hiyo nataka biashara ile. Kwa hiyo ningesema nini? Ningeweza kusema katika jina la Yesu Kristo, ama ningeweza kuanza kumheshimu Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa baraka ya Bwana utajirisha, na kwa sababu hiyo naamini nimetajirishwa kwa biashara zote ambazo zitakuletea utukufu katika maisha yangu. Hivyo Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaamini ninapokea sasa hivi biashara ya mitumba. Baba, asante kwa maana biashara ya mtumba ni ya kwangu, labda biashara ya mtumba yenye mtaji wa shilingi milioni 10. Full stop. Baada ya hapo namshukuru Mungu. Umeona? Ama ingeweza ikawa kitu kingine chochote. Ama anasema na Mungu aweza kuwajaza neema za kila namna ili mkiwa na riziki za kila namna wakati wote mzidi sana katika kila kazi njema. Kwa hiyo ningeweza kusema Baba, asante kwa ajili ya neema ambayo umenipa. Neema ambayo imenipa utoshelevu katika maeneo yote ya maisha yangu. Na kwa sababu hiyo mimi nina kila kitu na nina riziki za kila namna, tena ninazidi sana katika kila kazi njema. Hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninapokea shilingi milioni 15 kwa ajili ya kununulia gari. Do you see it? Ndo maombi ya kwenye Agano Jipya yalivyo. Ama natafuta inaitwa nini? Mume ama mke. Si ndio? Biblia inasema ajipatiaye mke amepata kitu kilicho chema. Na najua sijui kati ya wanaume na wanawake wapi wana shida sana ya kuoa na kuolewa, hiyo utajua mwenyewe. Kwa hiyo ama ingeweza kawa ni mdada anatafuta mume. Kwa hiyo badala ya kusema ajipatiaye mume amepata kitu kilicho chema, ingegeuka ikasema nini? Ajipatiaye mume amepata kitu kilicho chema. Na pia hiyo ni nadhani iko kwenye Mithali 18. Alafu anasema pia kwenye Zaburi ya 84 nadhani kwenye mstari wa 11 anasema Bwana hata mnyima mtu kitu nini? Kitu kilicho chema. Mtu amchae. Kwa hiyo ningeweza kusema Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana mimi ninakuheshimu na kukupenda, na kwa sababu hiyo umekwisha kunipatia mme wa kunifaa. Katika jina la Yesu Kristo ninapokea mme mwenye sifa na vigezo. Sasa inategemea na wewe mwenyewe. Maana shida ya watu wengine, mnataka wenzi alafu hamsemi mnawataka wakoje. Matokeo yake unakuja unapata mwanaume miguu inanuka, akivua viatu mnatawanyika wote sebuleni.
Alafu unajua kumlilia Mungu, unaambia Mungu miguu inanuka. Si Mungu haji kukaa na huyo mwanaume, ni wewe ndio utakaa naye. Kwa hiyo sema vigezo vyako, kama unataka awe msafi, awe anajitunza, awe anajipenda, awe ana kazi. Labda kuna wengine anataka kuolewa tu na mwalimu, kuna mwingine anataka kuolewa na mfanyabiashara tu, kuna mwingine anataka kuolewa na mwanasiasa. Mwambie Mungu unachokitaka. Huna unachokitaka, huna type ya mwanaume ama mwanamke ambaye utamtamka ukamwambia Mungu unataka kusaidia kumpata alafu hawe hayupo. Kama ni binadamu atapatikana. Kama vigezo unavyovitoa ni vigezo vya binadamu utampata. Kwa hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo hayo ndo maisha ya maombi katika Agano Jipya. Ni mepesi mno, nadhani kama umeona. Na nikueleze kitu kingine cha muhimu. Hakikisha kila ombi lako unaliandika. Andika lile ombi, alafu andika na tarehe, andika na saa ambayo uliomba. Muhimu sana. Ili nini? Ili uko mbele, kwa sababu nataka tuangalie sasa hivi kwamba nafanya nini basi kati ya nimesema amen mpaka kile kitu kimedhihirika katika damu na nyama. Ili adui atakapotaka kuja kukubamiza akili umwambie no, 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 hii hapa. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo sasa nimeshatoa. Nimesema amen. Na sadaka yangu ya shukrani nao nimeshaitoa. Kwa hiyo sasa nasubiria. Angalia ile Marko 24 anasema 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mnayapokea. Kwa hiyo unapokea wakati gani? Unapokea wakati umepiga magoti. Ama kama ulikuwa umeomba umesimama, fine. Wakati ule uko kwenye maombi. Anasema unapokea nini? Kumbuka Mungu ni roho na wewe ni roho. Kwa hiyo hilo jibu unalolipokea unalipokea katika ulimwengu wa roho, katika roho yako. Sasa unachotaka ni kwamba unataka majibu hayo yadhihirike katika damu na nyama. Ndio anasema aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo haiwezi kuwa ya kwako mpaka umepokea kwanza hicho kitu ulichokiomba. Kwa hiyo amini umepokea hicho kitu. Sio umeamini kuhusu maombi, amini hicho kitu umekipokea. Kwa hiyo kama ilikuwa ni shati umeomba, ama umeomba baiskeli, ama umeomba pikipiki, ama umeomba nyumba, ama umeomba mtaji, amini kwamba umepokea hiyo nyumba na ona hiyo nyumba kwenye akili yako. Ama at least maneno yako yatamke, yaongee kana kwamba hiyo nyumba tayari unayo. Na ndio maana inapokuja nafasi ya maombi ya shukrani, anasema sasa hapo ndio itakuwa ya kwako. Kwa hiyo kama ukupokea kwenye maombi haiwezi kuja. Na watu wengi wanaingia kwenye maombi wanaomba lakini hawapokei. Wanaacha majibu yao hapo hapo kwenye chumba cha maombi, alafu wanachapa na 50 zao. Si lazima useme ninapokea. Ndio maana nimesisitiza sana. Ndio maana hizi message nataka uzichukue uzisikilize tena na tena na tena. Sasa nimeshapokea, kwa hiyo nafanya nini? Nafanya nini in between? Twende tukaangalie kwenye Luka 17. Taanza mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 19. Luka 17, 11 mpaka 19. Anasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. 15. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. 16. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa Kiingereza anasema your faith has made you whole, kwamba imani yako imekukamilisha. Kwa hiyo maana yake nini? Baada ya mimi kusema amen, baada ya kunyanyuka kutoka kwenye magoti, wakati nasubiria udhihirisho wa hicho nilichokipokea, maana yake natakiwa nifanye mambo mawili hapa. Moja, anasema natakiwa nimshukuru Bwana Yesu, na mbili, natakiwa nimtukuze Mungu, ama pia nimsifu Mungu ama nimshukuru Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nitakaa katika sifa na shukrani wakati nasubiria udhihirisho wa kile ambacho naamini nimekipokea.
Kwa kila siku nitakapokumbuka lile jambo, kama ni kodi ya nyumba, maana yake nitaanza kusema Baba asante kwa ajili ya kodi ya nyumba. Asante kwa maana umekutana na mahitaji yangu yote sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Baba asante kwa kuwa wewe ni utoshelevu wangu. Baba nasema asante, nalibariki na kulitukuza jina lako, kwa maana wewe unafurahia ustawi wa watu wako, na hakika unafurahia ustawi wangu pamoja na mafanikio yangu. Baba asante kwa maana unatujaza kila kitu kilicho chema kila siku. Baba asante. Kwa ni kushukuru, ni kumsifu Mungu na kusifu na kutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Nasema asante kwa ajili ya ukuu wako na uwezo wako. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo lazima nikae katika hali ya kushukuru na hali ya kusifu. Sasa ninapokaa katika hali ya kushukuru na hali ya kusifu, ngoja tuangalie mistari michache inasema nini kuhusu hilo swala. Twende kwenye Zaburi ya 55 kwanza. Zaburi ya 55. Angalia Zaburi ya 55 mstari wa 23. Zaburi ya 55 mstari wa 23 anasema, actually kabla hata mstari wa tuende mstari wa 23. Anasema hivi: nawe ee Mungu utawatelemsha walifikirie shimo la uharibifu. Hapana. Imeenda sehemu ambayo nadhani ni 50. Sorry. Zaburi ya 50. Sorry. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Anasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Kwa anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo nikitaka kumtukuza Mungu lazima nimtolee dhabihu za shukurani, dhabihu za sifa. Tunakwenda sawa sawa, lakini nataka tuende kwenye Zaburi ya 69. Zaburi ya 69. Zaburi ya 69 mstari, nadhani mstari wa kama sikosea wa 30. Anasema hivi: nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Kwa hiyo unaweza kumwambia Baba asante kwa ajili ya upendo wako na wema wako. Asante kwa maana wewe Mungu ndiye utoshelevu wangu. Asante kwa maana wewe ndiye ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Mungu wangu, ngoja nikuimbie nyimbo za sifa kutoka katika vilindi vya moyo wangu, kwa maana unastahili. Naanza kuimba. Sasa shida ni kwamba tukiwaambia watu hivyo, kuna watu wengine wanaanza kufyatuka na maneno, hamna hata hisia, hamna hata feelings, kavu kavu tu. Baba nakutukuza, Baba nakushukuru, Baba nalisifu jina lako, Baba wewe ni mwema, Baba wewe ni mkarimu. Kavu kama nini, kama chuma cha kavu yani. No, haiendi na meo. Weka feelings kidogo. Onyesha kwamba you mean it. Acha itoe kwenye vilindi vya moyo wako. Mwambie ninakupenda Mungu wangu, ninalishangilia jina lako. Wewe Mungu uliyepasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Wewe leo hii ndio Mungu wangu kwa sababu ya kuunganika kwangu na Yesu Kristo. Kama vile ambavyo ulifanya njia pasipokuwa na njia kwa wana wa Israeli, ndivyo ambavyo leo hii umefanya njia. Kama vile ambavyo uliwasaidia ukawapa kware, ukawapa na maji kule jangwani, ndivyo leo hii umetokeza na kunilipia kodi yangu ya nyumba. Kama vile ambavyo Mungu wangu uliwapatia mashamba ambayo hawakulima wao tena wakati wa mavuno, ndivyo ambavyo Mungu ulinyenyua watu wakafanya kazi kwa niaba yangu, na leo hii Mungu wangu kodi inakuja kupitia kwa watu hao hao ambao uliwaandaa wakafanya kazi kwa ajili ya kunihudumia siku ya leo. Hakika Mungu wangu umethibitisha kwamba dunia na vyote vijazavyo. Si ndivyo nakaa katika shukrani, inatoka kwenye vilindi vya moyo wako. Kila siku, kila mara ukipata nafasi unaambia Baba asante. Sio, unanielewa? Unapofanya namna hiyo, maana yake anasema unamtukuza Mungu. Maana yake nini? Ghafla unamgeuza Mungu wako anakuwa mkubwa kuliko hiyo kodi ya nyumba, kuliko hiyo ada ya mtoto, kuliko huo mtaji, kuliko hiyo kazi. Si anakuwa bigger, bigger, bigger. Kwa hiyo inakusaidia pia usishinde ukiwaza matatizo yako na changamoto zako, inakusaidia ushinde ukiwaza ukuu wa Mungu na jibu ambalo umekwisha kulipokea. That is key. Maana yake watu wengine wamemgeuza Mungu amekuwa kama ATM, kama mashine vile. Unaenda unabonyeza wanyu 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 wanyu, hela zinadondoka, alafu unaenda na 50 zako. Hakuna uhusiano wowote. You see, Mungu hayuko namna hiyo. Lazima ujifunze hiyo kitu. Kwa hiyo kati ya umesema amen na amen nimepokea mpaka udhihirisho wako, kaa katika kumsifu na kumtukuza. Twende tukamwangalia Abraham tena, mzee wa imani. Warumi mlango wa 4. Warumi mlango wa 4. Alafu tuanze mstari wa 17. Kwa nini?
Anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Kwa anasema sifa ya Mungu ni kwamba anayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Sasa nataka niokoe mstari wa 18 anasema naye, yani Abrahamu, aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyoandikwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, Abrahamu, hakufikiri. Najua imeandikwa alifikiri, lakini tafsiri mbovu. Hakufikiri hali ya mwili wake iliyokuwa imekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Kwa lugha nyingine, hakuangalia mazingira yake, hakuruhusu mazingira yake yambabaishe, hakuruhusu baba mwenye nyumba amshtue, hakuruhusu ada ya shuleni wamshtue. No, anasema 20, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Kwa hiyo nazuiaje kutokuamini kusiingie katika moyo wangu wakati nasubiria udhihirisho wa kile ambacho nimeamini kuwa nimepokea? Nazuiaje kutokuamini? Anasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Akifanyaje? Akimtukuza nani? Mungu. Unaona swala la kumtukuza Mungu tena likirudi. Alafu angalia 21, anasema huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo Abrahamu alifanya nini? Aliangalia uwezo wa Mungu wa kutimiza kile ambacho amekiahidi. Aliangalia uwezo wa Mungu wa kutimiza na kudhihirisha. Kwa hiyo naona nataka nini? Uangalie uwezo wa Mungu wa kudhihirisha kile ambacho umekipokea. Uangalie uweza na ukuu wa Mungu wa kusababisha jibu ulilolipokea liweze kudhihirika katika damu na nyama. Isi ni Mungu huyo huyo ndiye aliyechukua neno lilokuwa ndani ya moyo wa Mariamu akaumba mtoto ndani ya tumbo na baadaye akazaliwa Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo Mungu huyo huyo ndiye uliye naye leo hii. Ni Mungu huyo huyo ambaye anaweza kusimama na wewe. Ufunguo tu ni kwamba hakikisha umepokea jibu lako, na ukishakuwa umepokea jibu lako basi kaa katika hali ya kumsifu, hali ya kumshukuru. Unapomshukuru na kumsifu maana yake ni kwamba unamtukuza huyu Mungu, unamfanya Mungu anakuwa mkubwa kuliko changamoto yako, nao utaona majibu. Lakini pia usisahau, lazima uanze kumshukuru pia kwa uaminifu wake. Ukisoma kwa mfano Waibrania 11 mstari wa 11, anasema Sara alipokea uwezo wa kubeba mimba kwa maana alimhesabu yeye aliahidi kuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo anza kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Pita kwenye Biblia, kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, angalia wakati ambapo aliahidi watu kitu alafu kisha akatimiza. Na wewe uanze kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mwambie ulimwahidi Abrahamu mtoto na wewe ukamtimizia. Ulimwahidi nani Yakobo kwamba utamrudisha kutoka kule kwa kina Laban na kumpatia nchi yote hiyo, na wewe ukamtimizia. Uliwaahidi wana wa Israeli mambo lukuki, ukayatimiza yote. Hakuna neno hata moja ambalo alikuwa cha kutimia. Na kwa kuwa wewe ni Mungu wangu na kwa kuwa uko na mimi, ninajua na ninauhakika kwamba yale yote uliahidi lazima yatimie, kwa maana ahadi zote ndani ya Kristo ni ndio. Nami katika nani ahadi hizo nimesema amen. Na ndio maana nimepokea hii kodi yangu ya nyumba niliyopokea. Kwa hiyo najua kwamba najua uaminifu wako pamoja na nguvu zako ndio ambao utaleta nini udhihirisho wa hichi. Baba asante, kama nisingekuwa na wewe ningefanya nini? Kama wewe usingekuwa upande wangu ningekwenda wapi? Hayo hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye maombi, na hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kuambatana na sadaka yako. Sasa kwa wale ambao wanatoa matoleo yao maalum na wakiwa na maombi yao maalum kwa ajili ya kusapoti injili kwa njia ya redio, nataka nifanye maombi kwa ajili yako. Nimekufundisha wiki nzima, umeelewa. Kwa hiyo sasa hivi unajua kitu cha kufanya. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo makubwa kabisa ambayo utayapata. Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimezungumza na watoto wako, Roho wako amesema na watoto wako, amewaletea ufahamu sahihi wa maombi na matoleo katika Agano Jipya. Nami naamini wamesikia. Wako ambao wamesikiliza na wanataka kuchukua hatua ya imani, wana mahitaji yao mbalimbali, wanataka kufanya maombi yao kuleta mbele zako. Nami Baba napatana nao, nakubaliana nao na maombi yao, nasema asante, naamini tunapokea hayo majibu ya maombi yao. Baba asante pia kwa ajili ya matoleo yao ya shukrani ambao wanayatoa kama uthibitisho na demonstration ya imani yao kwamba jibu lao wamekwisha kulipokea. Baba nasema asante kwa ajili ya matokeo hayo, ninakushangilia na kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya neema izidio. Baba naamuru baraka yako itende kazi mara tatu juu ya watu wote ambao wataitikia kwa imani na kufanya maombi na kusimama mbele zako katika kipindi hichi, na pia wale wote ambao wataingia katika kuchangia na kuhakikisha kwamba injili ya Kristo kwa njia ya redio inasonga mbele. Amen. Rafiki, nakupa hongera sana. Tumemaliza somo letu.
Basi hapo kesho tutaanza somo jingine, somo zuri kabisa. Nategemea tutaanza kuangalia nguvu ya ukiri, unless labda Bwana amebadilisha, lakini ndio somo ambalo tutaanza kuliangalia. Kwa hiyo hebu simama imara kabisa, fanyia kazi hicho nilichokufundisha, rudia kusikiliza tena mafundisho tena na tena na tena. Siri ndio iko hapo. Kadri unavyorudia kusikiliza unaelewa. Kadri unavyorudia kusikiliza unaelewa. Kumbuka kuna vitu vingi ambavyo unavihitaji. Biblia imejaa majibu yako. Nenda katafute majibu kule. Ukikutana na majibu katika Biblia, omba sawasawa na majibu yaliyo katika Biblia. Nadhani umenielewa rafiki. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane hapo tena siku ya kesho. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.